Sababu yule kakangu alikuwa muungwana sana. Na nataka watu wote wa Zanzibar walisikie hili. Akanambia, bwana, nashukuru tumezungumza, tumeshaelewana sasa hivi, lakini kuna jambo nataka kukwambia. Nikamwambia haya. Tunataka kukuomba radhi. Au sio Sheikh Yusuf? Kwa lipi? Anasema kwa sababu tumekusingizia mengi, tumekutukana sana. Naam, kasema hivyo au sio? Yule shahidi wangu. Tumekusingizia mengi, tumekutukana sana. Lakini ilikuwa ndo yale ya kisiasa tu bwana we. Hamna ukweli wowote. Lakini mengi tulikuwa tunaambiwa na hao jamaa zako ndani ya CCM. Shahidi wangu ile pale. Nikamuuliza jamaa zangu wewe, anasema kwani hujui? Wanakuja sio kutuambia hapa. Kaambia ninong'oneza, akanong'oneza kwa leo na wahifadhi. Ndio. Kwa leo na wahifadhi. Akasema ndio walikuwa wanakuja kutuambia. Na sisi kaambia lakini nyinyi kile mnachoambiwa hamkifanyii utafiti. Anasema katika siasa bwana ukishapata kitu wewe tena unataka kumbomoa mwenzio moto. Ndio yaliyotokea hayo. Hayo ndio yaliyotokea. Sasa mtu mwenyewe anazungumza Amani Karume. Mimi pia mtoto wa mjini. Yale mimi alikuwa hapana anashughulisha. Nilikuwa nasikia tu, ningia sikio hili natoka sikio hili, madhara si la kweli. Nitamsumbua vipi mimi? Basi tukamaliza utaratibu wa baraza la wawakilishi ule, tukafanya kura maoni, tukairekebisha katiba yetu ya Zanzibar, tukaenda kwenye uchaguzi wa 2010. Sasa basi, kwa bahati nzuri uchaguzi ule umekwenda vizuri sana. Najua kuna jambo moja nimelisahau la huko nyuma jamani. Nitakuja kuunganisha hapa, lakini nipeni muda nirudi dakika 5 tu. Nitamaliza sasa hivi.